Sana Sechelela Kongora. Wachimbaji wadogo wa madini nchini wanatarajia kuboresha shughuli zao za uchimbaji na kunufaika na uchimbaji huo baada ya kukamilika kwa utafiti wa kina katika maeneo sita ya uchimbaji likiwemo eneo la Katente wilayani Bukombe mkoani Geita. Utafiti huo unafanywa na Shirika la Taifa la Madini STAMICO na Wakala wa Jiolojia nchini. Taarifa zaidi na Nazareth Ndekia kutoka mkoani Geita.
Ni shughuli za utafiti wa kina wa kijiosayansi katika maeneo sita ya uchimbaji mdogo nchini. Eneo hili la Katente wilaya ya Bukombe mkoani Geita ni mojawapo ya maeneo hayo. Mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Bukombe, afisa tawala wilaya hiyo Ali Mketo, amesema mradi huo utakapokamilika utasaidia kwa kiasi kikubwa kuokoa madini ambazo zinabaki wakati wa uchenjuaji kutokana na vifaa duni walizokuwa nazo wachimbaji wadogo.
Kwa katika kuchenjua kule madini mengi yamekuwa yanapotea. Wanachokipata huenda ikawa ni 1 ya 8 ya kile ambacho kipo mle. Lakini mkishaleta ile Center of Excellence, maana yake kutakuwa na mitambo, wakishachimba mawe yao watachenjua pale, watasafisha, serikali itapata kodi na mchimbaji wetu mdogo mdogo naye atapata dhahabu yake ambayo ataenda kuiuza.
Meneja mdogo wa wachimbaji Tuna Bandoma kutoka Shirika la Madini la Taifa nchini STAMICO amesema mradi huo utakapoanza utakuwa suluhisho sahihi la wachimbaji wadogo kunufaika nao. Naye kaimu mkurugenzi utafiti na uchungaji kutoka shirika hilo Alex Rutagwelela amezungumzia changamoto inayokabili wachimbaji wadogo.
Swala la uchenjuaji hapa, teknoloji umeiona ambayo inatumika katika kuchenjua kwa sasa, lakini kupitia vituo vile tutakavyovianzisha itakuwa sasa teknolojia itakuwa sahihi, pia itamlinda mfanya kazi katika maeneo ya uchenjuaji dhidi ya uharibifu wa afya yake mwenyewe.
Humu dhahabu zimo, lakini hawa wenzetu kwa sababu kugonga kwa mkono kunawasumbua, ndio maana serikali ikawaona sasa, ikasema tuwekee center ambayo inaweza ikafanya crushing, kusaga huu mwamba na kupata hayo madini na serikali kupata tena mraba.
Nini maoni ya wadau kuhusiana na mradi huo?
Utakapoanza huu mradi tutapata asilimia kubwa zaidi kupata mapato makubwa. Maanake wanasema kama mradi huu ukianza huwa unachenjua kwa kutoa asilimia 95, ambavyo sisi tulikuwa tunachenjua tunatoa asilimia 30.
Mradi huu unaokuja wa planti hii nafikiri tutashukuru sana. Nadhani mategemeo yetu utakwenda sambamba na miamba inayochorongwa hivi sasa na STAMICO.
STAMICO na wakala wa jiolojia nchini katika utekelezaji wa mradi huu wanaendelea kufuatilia na kutathmini kwa kina kuhakikisha malengo ya utafiti yanafikiwa, huku wakibaini changamoto zilizopo na kuzitatua kwa wakati, ambapo uchorongaji wa miamba kwa sasa unafanyika katika eneo hili la Katente mkoani Geita na Chunya mkoani Mbeya. Nikiripoti kutoka wilaya ya Bukombe mkoani Geita, Nazareth Ndekia, TBC.